Watumishi wa Bwana katika madhabahu. Neno la Mungu linasema Danieli alipojua ile amri imewekwa siri. Siri ni muhuri mwingine wa tofauti sana. Siri si muhuri wa kawaida. Siri unafinywa. Danieli alipojua kwamba umewekwa siri ya kwamba yeyote asipatikane akiomba, yeyote asipatikane akiomba Mungu wa mbinguni. Danieli alipopata amri, neno linaniambia alipiga magoti mara tatu. Alipiga asubuhi, akapiga saa 7, akapiga jioni. Haleluya!
Haleluya.
Alipiga magoti mara tatu. Na mimi nataka niwaambie watu wa New Runda, hata licha kwamba mlikuwa ndani ya vita, mliposikia kwamba maadui wamesimama, ambaye ni ndugu yako, ambaye ni dada yako, siri imewekwa ya kwamba hamtapewa region. Ninajua mlienda mbele za Mungu, mlienda mbele za Bwana, mlipiga magoti, mkapiga asubuhi, mkapiga saa 7, mkapiga jioni. Ni Bwana, haleluya.
Haleluya.
Na ndipo ushindi umepatikana. Kuvumilia ni jambo la maana. Nimeuliza mwanamke na mwanaume, nani aliye na uchafu? Wamama wamesema kwa sauti kubwa mwanaume. Na wanaume wakasema tena kwa sauti yao besi kubwa mwanamke.
Hey.
Nyinyi wanaume ni kweli. Mnajua unaweza kuwa kwa boma nyinyi ndugu brothers. Amsha mwenzako mwambie tu ni machache tu namalizia. Mwamshe tu.
Ni machache tu.
Mwamshe. Mwamshe tu. Hebu mwamshe, mguze tena. Mguze tena. Msalimie, msalimie, mpe salamu. Mpe salamu. Mwambie tu Biblia inapita kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila wewe Yesu siwezi. Bila wewe Yesu
siwezi.
Hata hiyo hujui kuimba. Imikera jibikoko ni misakuru jibikoko jina kuimba dawa. Bila wewe Yesu
siwezi. Bila wewe Yesu siwezi.
Bila wewe Bwana
siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi.
Ni bila wewe Bwana
siwezi. Bila wewe Yesu siwezi.
Biblia inaniambia Danieli akajua amri imekwisha kuwekwa, akasema sasa nitaomba, milango zangu nitafungua madirisha, nami nitafungua na madirisha milango, kusudi ninapoomba maadui wanione. Mama, nataka nikwambie, ukiomba usiogope adui. Unapomwalika Yesu usiogope adui. Mwanadamu atakuacha, lakini Yesu atakuacha. Mwanadamu atakugonga, Yesu atakugonga. Chagua Yesu, chagua Yesu, chagua Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Yesu hatakuacha. Huyu mama alikuwa ni mama assembly. Mtaniambia ni nani wa uchafu? Sitaki nichague. Mume wake alikuwa ni mlevi. Na mume wake alienda kwa ulevi kwa sababu vitendo vya mama assembly kanisani. Alikuwa na mdomo sana. Pere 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 pere, hata fani si hajafanya chochote. Pere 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 pere. Huyu mama pastor alikuwa tunafanya town, wanapiga story kando ya hoteli. Mama assembly amepiga simu, huwa mama region. Pastor ndio alikuwa tuna mloji. Ubalori hai. Mimi nimeshuhudia na macho yangu. Na mimi nataka nikwambie, mnajua msherati ni mtu wa aina gani? Kama mama assembly aliona huyu msherati, nataka nikwambie pastor alianza na yeye kwa sababu alikuwa naye kwa room moja, akatoka, alafu huyu akaingia wakiwa wanaonana. Haleluya.
Haleluya.
Wewe unatangaza mambo ya watu kwa nini na kuhusu nini? Mama assembly mdomo pepe pepe nasi yengo msakure mbahandu kwa kapata wazee wale walevi wanapiga story kuhusu mama assembly. Ai, mnajua vile mama assembly amebomoa nyumba ya fulani. Mama assembly ameharibu nyumba ya fulani. Woi woi woi. Hiyo ndio kanisa mnasema niende. Siwezi enda. Maneno ikafikia mama assembly. Mzee akakunywa saa 5 amelewa usiku. Mama fungua. Mama akamwambia rudi kwenye umetoka. Ah, mami nifungulie, ninakupenda tu. Rudi, rudi kwenye kula kunywa pombe. Sawa. Mzee akaamua akalala kwa mlango. Mama asema kufungua mlango, akapata mzee mlango. Mzee akaingia kwa nyumba. Mzee amelala njaa.
Akafanya hivyo siku moja, mzee alipokuja saa 5, mama akamwambia, wewe ni pepo, wewe rudi kwenye umetoka. Hata sikutaki, hii nyumba ni yangu. Na kwa sababu kando ya nyumba kulikuwa na kidimbwi cha maji. Mzee akasema, Mungu nisaidie akili na maarifa. Kwa watu wawili nani wa roho mbaya? Bado sijafika mwisho. Kubali haleluya.
Haleluya.
Kubali haleluya.
Haleluya.
Kwa Yesu haleluya.
Haleluya.
Mama sema nisemi nyinyi. Mimi sijawahi kukutana na nyinyi. Mzee akaenda kabeba mawe kubwa, kubwa sana. Akaambia mama, nifungulie. Mama akamwambia pepo, rudi kwenye umetoka. Mzee akapiga magoti akaambia Mungu, uwe tu mtetezi wa maisha yangu. Mimi nimeoa huyu, amekuja akatupata boma hii, niko salama, ameita ni yake. Mungu nisaidie niweze kupita na kupenya katika njia hii. Akaenda karusha hiyo mawe, akamwambia mimi naenda kujinyonga na hutaniona tena, nataka nianguke ndani ya maji. Akarusha hiyo mawe kubwa ndani ya maji, pop, ikaja tupu. Mama kwa nyumba, wai mzee wai, akafungua mlango. Haleluya.
Haleluya.
Kubali, haleluya.
Haleluya.
Alipofungua mlango, mzee akajificha kando ya maua, kwenda kwa kidimbwi kuangalia, anaita akina Trufena, akina Elizabeth, kujeni mnisaidie mume wangu ameanguka ndani ya maji. Mume akaingia kwa nyumba pole pole, akafunga. Wakatafuta vijiti vijiti vijiti, wakatafuta mzee, hawakumpata. Mwishowe mzee akafungua dirisha, akamwambia Esnasi, usisumbuke kutafutana, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe.